Gilly Bonny Online TV.
Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Unaniuliza kwamba alichukua muda mwingi kuongelea uchaguzi wa mwaka 2024-2025 serikali za mitaa. Ni kweli nilimsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais, namshukuru na nampongeza Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa sababu pamoja na majukumu yake aliyokuwa nayo kwenye shirika la Global Partnership for Education, alikuwa kwenye mkutano nje ya nchi, alijitahidi siku ya pili kuwepo kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nasema asante sana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na kwa kufanya hivyo ulifika na pamoja na uchovu, lakini uliweza kushiriki vizuri. Sasa nieleze jambo moja kuhusu swali uliloliuliza kwamba kwa nini Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alichukua muda mwingi katika kuelezea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Naomba nieleze jambo moja kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoongoza dola, na maana kubwa ya Chama cha Mapinduzi chochote kile, moja ni kushika dola, ndio moja hii, lakini pili ni kuleta maendeleo endelevu ya watu wa nchi husika. Hiyo ndio maana ya political party, chama cha siasa, ikiwa ni pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa mujibu wa swali lako, kwa nini alijikita kule? Na kama ulimsikiliza vizuri Dr. Kikwete, aliongelea mpaka akawa analinganisha na vita. Akamuuliza akasema, Abdu, utakumbuka Abdu alikuwa na maana ya Abdurrahman Kinana. Maana wale Abdurrahman Kinana ni kanali mstaafu na Jakaya Kikwete ni meja mstaafu wa jeshi la wananchi, la ulinzi na wananchi la Jamhuri la Tanzania. Ni wanajeshi wastaafu wale. Kwamba unapojiandaa kwenda vitani, unayaandaa majeshi yako kana kwamba unakwenda kupigana, yani uende kusema na kwenda kushinda. Na kwa msingi huo Jakaya Mrisho Kikwete alichokuwa kikisema ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM tusiende kwenye uchaguzi wa 2025 kwamba tunakwenda kushinda. Kushinda lazima tutashinda. CCM itashinda uchaguzi wa 2025. There is no question about it. Tunazo sababu zote nyingi, kitaka tutaeleza mpaka asubuhi. Lakini anasema mwende kama mnakwenda kupigana, kwamba uendi tu kwamba it will be that much easy. Sijui kama naeleweka, kwamba itakuwa rahisi rahisi tu, ndiyo anachokisema Kikwete. Hapana, kwamba uende ukijua kwamba unakwenda kupigana. Alichokuwa akijaribu kusema ni nini? Alichokuwa akijaribu kusema Kikwete ni kwamba tujiandae kwamba tunakwenda kwenye nini ile, kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa na 25, tukiwa tumejiandaa na tukiwa tumejiuliza maswali kwamba pale tunaposema tutashinda ni kipi kitakachofanya wanaotupigia kura waseme kweli mmeshinda. Kama ulimsikiliza vizuri Jakaya, alisema orodhesheni yale ambayo wanasema mtaona kwamba hili litatuangusha, hili litatuangusha, hili litatuangusha, muyafanyie kazi, na sio kwa maana ya uchaguzi wa 2025, kwa maana ni maendeleo wananchi wanahitaji kutatuliwa kero zao. Umenielewa? Na kwa msingi huo aliweka muda huo mwingi akikitaka Chama cha Mapinduzi kiwe na maandalizi makubwa na kisibweteke tu, kwamba tusibweteke CCM kwamba tunakwenda tu kushinda, kwa sababu ule ni ushindani na unategemea kile mlichokifanya kizuri na kile ambacho 2025 kwenda 30 35 wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaona kwamba mtakwenda kukifanya na kukitekeleza katika kumaliza kero zao za afya, za maji, za barabara, za madarasa ya shule, za afya ya watoto wao, mazao yao, bei za mazao yao, umeme na kadhalika. Ndio wanachokitegemea hicho, ndio kitakachotupa kura. Sasa anasema orodhesheni yale yote ili muweze kwenda hivyo. Na ana maana kubwa sana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu kama ulimsikiliza vizuri mwandishi wa habari, aliongelea pia swala la mafunzo kwa viongozi waliochaguliwa, hata kama ni watu waliwahi kuwa viongozi, kwa sababu mambo yanabadilika, wapewe uongozi. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna mahali unakuta tuna viongozi wetu katika ngazi labda za wilaya, za vijiji, hata mikoani, ambapo hata ile namna ya kumweleza mwananchi kwamba Chama cha Mapinduzi au serikali imefanya nini Unakuta ile inaweza ikampa shida kiongozi. Anafahamu, lakini namna ya kuieleza. Mwandishi wa habari, nitakupa mfano haraka kwamba wananchi walioko Kyela na Tukuyu Mbeya na Mbozi kule, kiongozi wa CCM aliyeko kule anawaelezaje wale wananchi wa Kyela, wa Tukuyu, wa Songea, wa Mtwara kwamba daraja la Kigongo Busisi lililoko kule Mwanza, lililoko kule mkoani huko Geita linawafaidisha wao? Nadhani naeleweka. Daraja liko Mwanza, lakini nyinyi watu wa Mbozi, Kyela na Songea na Mtwara, daraja lile linawasaidia nyinyi pia. Anawaelezaje kiongozi aliyeko kule kuweza kuwaeleza kwamba daraja lile likibeba dhahabu iliyoko Geita ikaenda kuuzwa, yale magari yanayopita juu ya daraja, fedha inayopatikana ndiyo inakwenda kununua madawa anayotibiwa Marafiale, anayotibiwa Mnyakyusa aliyeko Kyela, anayotibiwa Mundari aliyeko kule Ileje na kadhalika. Namna ya kueleza hile ndiye alikuwa anasema tunawaandaaje watu waweze kulieleza hilo ili watu waweze kutuelewa 2025 tumewaandaa kiasi hicho. Na hata kama ni miradi tunayoitekeleza ya serikali, je, viongozi wetu ngazi labda za vijiji, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa wanaweza kumweleza mtu wa kawaida akaelewa maana ya kituo cha afya? Maki wengi wataishia tumepata shilingi bilioni 3 tumejenga kituo cha afya, asante. Je, wanaweza wakaeleza kwamba kituo kile cha afya baada ya kina mama kuzalia pale vizuri na watoto wakazaliwa wakawa na afya na vifo vikapungua, akina mama wale sasa wanakuwa na afya ya kwenda kuzalisha mazao mashambani, na wakizalisha watapata hela nyingi kwenye mazao yao, na watapata hela nyingi za kusomesha watoto wale wengine, na watapata afya na lishe ya watoto wale wengine. Baadaye watoto wale watakuwa wanaweza wakalipeleka hilo mpaka mtu akaelewa, kumbe kituo cha afya hakiishii pale tu kwenye kumtibu mtu, lakini mtu akipata afya atapata nguvu ya kulima, akishapata nguvu ya kulima atapata mazao, mazao yakiuzwa, sisi serikali tutapata mapato, tukipata kodi, kodi ile inaweza katengeneza barabara. Wanaoelewa huo ndiye anaotuambia kwamba wapelekeni viongozi wakapate mafunzo, ndio maana yake hiyo. Lakini mwisho anatutahadharisha Chama cha Mapinduzi kwamba tusibebe mazoea, kwa sababu mazoea ukiyabeba nayo yana shida. Mazoea ukiyabeba yana shida. Na nitakupa mfano wa mazoea kwa kumalizia. Mwaka 1995 kule Karatu, jimbo la Karatu, Chama cha Mapinduzi kulikuwa na watu wawili wanagombea, Dr. Wilbrod Slaa na mtu mwingine mmoja. Dr. Wilbrod Slaa alikuwa mgeni katika siasa, ni mara ya kwanza hajaingia siasa. Chama cha Mapinduzi kwa mazoea kikaamini kwamba aliyekuwepo yule kada wetu, kikaamini kwamba yule anapendwa, kumbe watu walishamchoka. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ikamrudisha yule mtu, lakini aliyekuwa amepata kura nyingi za maoni ni Dr. Wilbrod Slaa, wakamkataa. Wilbrod Slaa alichofanya, akaruka akaenda Chadema akagombea, alimpita yule zaidi ya mara 5 kule, yule wa kwetu wa CCM, kwa sababu watu walishamchoka. Sasa yale mazoea ndiyo yanayotuambia JK Kikwete dokta kwamba msije mkabeba yale mazoea ya kusema huyu fulani bado anapendwa hapa. Nyie mnaweza mkasema anapendwa, kumbe alishachokwa. Kwa hiyo wale wanaoteua kule, kwa sababu kimsingi tungependa wale wanaochaguliwa kutoka kwenye vikao vya chini huku juu wakija warudishwe wale, kwa sababu ndio wanakuwa wamependwa. Lakini lazima watu wajiulize kule chini, huyu tunaye sema ndiye awe mwakilishi wetu kugombea udiwani, kugombea ubunge, bado anakubalika kwenye ngazi za chini na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana yake hiyo, na ndio maana uliona anasisitiza uchaguzi wa mwaka 2024-25. Na kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na pia kusema kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama wake, sio msemaji wake, tutajiandaa vizuri kwa uchaguzi huo, na kama nilivyosema mwanzo, CCM itashinda 2025 na itashinda 2024 kwenye serikali za mitaa kwa kishindo, kwa sababu sababu zote za kushinda tunazo, nia tunayo, sababu tunazo, Chama cha Mapinduzi, na uwezo tunao, na tutashinda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.